Washukiwa hao wanaoaminika kuwa raia wa Somalia walifikishwa mbele ya Jaji Zainab Abdul. Kando na uraia wao, zaidi ya asilimia 50 wanadaiwa kuwa na vitambulisho bandia, na kwa wale wachache waliowasilisha pasipoti zao inadaiwa kuwa zimepitwa na wakati. Upande wa mashtaka ukisema kuwa ipo haja kwa uchunguzi kufanya ili kuhakiki vitambulisho hivyo.
From first to 37 respondents are being investigated for the offense of being unlawfully present in Kenya, contrary to section 53(1) subsection of the Kenya Citizenship and Immigration Act 2012.
Aidha, baadhi yao wanakisiwa kuwa na mawasiliano na wanamgambo wa Al-Shabaab na kuwa simu zao zilichukuliwa ili kudadisi na kubaini madai hayo.
Your Honor, we do believe that we have intelligence reports that some of the respondents, they are cooperating with members of anti-terror, members of Al-Shabaab.
Licha ya kuwa wanafunzi hao walikamatwa kufuatia msako wa vyuo vya kiufundi vinavyoendeshwa bila vibali, sasa uraia wao upo kipimoni, haswa kwa wale wasio na vitambulisho vya kudhibiti wao ni kina nani.
It shows that they possess the capacity and muscle to interfere with investigations.
Wengine wao wanadai kuwa vitambulisho vyao vipo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Hivyo basi, kikosi cha kupambana na ugaidi nchini kinachunguza iwapo washukiwa hawa ni tishio kwa usalama wa nchi. Hata hivyo, msako wa shule hizi zinazoendeshwa bila vibali utaendelea kufanyika kote nchini. Kwa sasa, 43 hao watasaliwa rumande hadi siku ya Jumatatu wakati kesi hiyo itasikizwa.
Some are saying they are at home, some are saying they are at Wajir, they are at other places. So if you give us these days, those documents will be brought and we may no longer charge them with those offenses because they shall have provided their documents.
Everything you said I recorded and it's on record, and I will consider both the application and the submissions by the IO and the two counsels.
Robi Omondi, K24, saa 1.